Watu wanajiuliza kuwa sanaa zamani ilikuwa ina pesa. Ni kweli ilikuwa ina pesa sanaa?
Sahihi kabisa.
Kwa wasanii wa zamani wote hawakunufaika.
Hawakunufaika. Yaani walionufaika ni wachache ambao walikuwa wanajua nini wanatakiwa kukifanya. Lakini watu wengi hawakunufaika. Nitolee mfano tu, yani kuna watu wasanii kweli unaona kabisa sasa hivi ndio wananufaika, unawaona hawa hapa ndio wana manufaa kweli wanayaona. Nipendelee kusema tu kwamba B-Star, namtolea mfano B-Star, mimi nampenda sana yule bibi wa Kombolela yule. Nampenda sana. Ile siwezi kuongea yule bibi. Yule bibi yule, lakini toka kipindi cha Muhogo Mchungu, hata Muhogo Mchungu naye kipindi hiko mimi nishamuona yuko tip top kwao kule nyuma. Anakujaga mpaka kwa mzee alikuwa anakujaga. Maisha ya zamani. Wanafanya mambo ya sanaa, wanafanya mambo ya sanaa. Umeona sanaa zilikuwa zilipi, lakini sasa hivi uko maisha magic. Unafikiri unapewa shilingi ngapi kwa sini?
Kwa hiyo tuseme pia mzee ni mtu ambaye hakunufaika na hii tasnia.
Mimi mzee alikuwa ananufaika kwa sababu sijajua kwa upande wake, lakini yeye asilimia nyingi alikuwa ni CEO. Alikuwa anauza kazi mpaka steps. Na licha hivyo mzee alikuwa anafanya kazi sana sasa za wizara. Sio unanielewa? Yaani alikuwa anafanya kazi nyingi alafu nyingine za nini? Za wizara. Kwa hiyo hata sanaa yake alikuwa anafanya vikundi, alikuwa alitengeneza nilio mambo ya ardhi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba pamoja na Maendeleo na Makazi. Alifanya yeye tamthilia mambo ya ardhi tu. Kwa hiyo serikali walimpa hela yeye. Kwa hiyo kazi za serikali unazielewa. Yaani kwamba kikupa mzigo ni mzigo wa kueleweka.
Bajeti ya
Bajeti ya kutosha. Ni kweli, yani kipindi hiko mzee alipiga kama hata milioni 50 nakumbuka au 60. Sio unanielewa hapo? Yaani kwa mfano kama mimi tu. Mfano kipindi ndo naanza kwa mambo ya wedding na shoot. Sisi harusi kuna wakati inachukuliwa package pale. Sisi tuna mavideographer tu tuko watu 4 au watatu. Au mavideo tuko watu watatu. Mmoja yupo saluni kwa mwanamke, mwingine saluni kwa mwanaume. Wangapi hao? Mmoja yuko na mates. Wangapi hao? Kuna mmoja yupo ndo anaenda kanisani. Wote mnakutana kanisani mtashuti wako wangapi hao? Wanne. Ukishamaliza wanne tena hapo ukumbini. Kuna yupo main wa kwanza. Yeye main tu, anapiga wide tu. Kuna mwingine yupo kazi yake anapiga close up. Wa pili huyo. Kuna watatu anacheza na kata hizi za watu. Bwana nataka clip za watu sijui na nili wewe utakuwa unanipigia drone. Wangapi hao? Wanne. Photographers wanne, mnakuwa mna timu watu 8 ili mradi kazi iwe nini? Sasa watu wa harusi na watu wa movie wanafanya sasa hivi. Kuna makampuni sasa hivi ukienda location unaona yes, hapa hatari. Unajua kabisa hapa watu wako serious na kazi. Sasa hivi watu wako serious na kazi, movies na hela.
Pia mzee alikuwa anafanya kazi na zilikuwa zinapelekwa kwenye CD, mfumo wa CD. Kipindi hicho hajaja CD mikanda.
Sio CD. Yaani ngoja nikuelekeze, sio CD. Mimi kipindi hiko mzee wangu anaanza kufanya mambo ya production, kulikuwa kuna vile zinaitwa HVS. HVS eh? Ni HVS.
Mikanda hii.
Ile mikubwa kabisa. Mimi paka basi tumekuja ghafla. Ningeonesheni tu hata kumbukumbu ninazo. Kuna movie yake moja inaitwa Machimbo. Dude lile lipo mkanda ni kaseti hiyo alikuwa anaita kipindi hiko alikuwa anaitwa mkate wa tofali. Tepu za tofali walikuwa wanaziita tofali, tofali. Kipindi hiko yeye alikuwa na studio pale maeneo ya Tip Top. Alikuwa anakodisha yeye kanda na alikuwa anauza kanda. Kwa hiyo wakati mwingine round unarudisha nyuma ile kiti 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 kiti. Unachukua kinini kijiti. Kaseti ndogo lakini zile kubwa zile hivyo.
Na wakaja wakamove wakarudi.
Na maisha ya zamani, ngoja nikwambie, maisha ya zamani watu walikuwa wanashutia kwa kutumia ile ile mikanda mikubwa. Yaani watu walikuwa ni mpachiko. Mimi mwenyewe nishatumia hizo. Chukua kaseti zile, mimi nimekuja kutumia zile kaseti vidogo vile vidivu vidogo. Unachukua pale kazi yetu unashoot, ukimaliza divu ile ile. Ukishachukua material ukishahamisha tunaita kulenda. Unalenda unatoa huku unahamisha kwenye PC. Unakaa masaa kama ulishuti masaa 4 basi masaa 4 kaka unakaa.
Unasubiria.
Unaingiza kwenye kompyuta na ikiingia inakuwa ni inakuwaga ni AVI system. Kaseti ile unaweza kutumia hata kazi tatu. Maisha zamani yalikuwa hatari. Lakini sasa hivi watu kadi tu shwap. Maisha yameimprove bwana. Watu wanafanya kazi. Leo kuna Max 3, kuna Mark 4, kuna Sony RS5, kuna hivyo mama mambo kibao, mazumu. Mwanzo umeona sasa hivi unatumia boya wewe kaka hapo. Mwanzo ulikuwa kuna waya hapo. Watu wanatumia boom mic, sasa hivi watu wanavaa lapel. Lapel zenyewe za road zile watu wanachomeka tu, shughuli imeisha wireless. Umeona mambo yalivyokuwa?
Mambo yamebadilika.
Wewe mwenyewe si umeona hapo?
Sio na kiurahisi.
Boya hapo, Gamba TV, boya fresh.
Kiurahisi.
Kiurahisi kiwepesi, lakini mwanzo ilikuwa lazima minyayo ionekane huko.
Watu wanajiuliza kuwa sanaa zamani ilikuwa ina pesa. Ni kweli ilikuwa ina pesa sanaa?
Sahihi kabisa.
Wasanii wa zamani wote hawakunufaika.
Hawakunufaika. Yaani walionufaika ni wachache ambao walikuwa wanajua nini wanatakiwa kukifanya. Lakini watu wengi hawakunufaika. Nitolee mfano tu, yani kuna watu wasanii kweli unaona kabisa sasa hivi ndio wananufaika, unawaona hawa hapa ndio wana manufaa kweli wanayaona. Nipendelee kusema tu kwamba B-Star, namtolea mfano B-Star, mimi nampenda sana yule bibi wa Kombolela yule. Nampenda sana. Ile siwezi kuongea yule bibi. Yule bibi yule, lakini toka kipindi cha Muhogo Mchungu, hata Muhogo Mchungu naye kipindi hiko mimi nishamuona yuko tip top kwao kule nyuma. Anakujaga mpaka kwa mzee alikuwa anakujaga. Maisha ya zamani. Wanafanya mambo ya sanaa, wanafanya mambo ya sanaa. Umeona sanaa zilikuwa zilipi, lakini sasa hivi uko maisha magic. Unafikiri unapewa shilingi ngapi kwa sini?
Kwa hiyo tuseme pia mzee ni mtu ambaye hakunufaika na hii tasnia.
Mimi mzee alikuwa ananufaika kwa sababu sijajua kwa upande wake, lakini yeye asilimia nyingi alikuwa ni CEO. Alikuwa anauza kazi mpaka steps. Na licha hivyo mzee alikuwa anafanya kazi sana sasa za wizara. Sio unanielewa? Yaani alikuwa anafanya kazi nyingi alafu nyingine za nini? Za wizara. Kwa hiyo hata sanaa yake alikuwa anafanya vikundi, alikuwa alitengeneza nilio mambo ya ardhi ya wizara ya ardhi, nyumba pamoja na maendeleo na makazi. Alifanya yeye tamthilia mambo ya ardhi tu. Kwa hiyo serikali walimpa hela yeye. Kwa hiyo kazi za serikali unazielewa. Yaani kwamba kikupa mzigo ni mzigo wa kueleweka.
Bajeti hii hapa.
Bajeti ya kutosha. Ni kweli, yani kipindi hiko mzee alipiga kama hata milioni 50 nakumbuka au 60.
Kwa zamani watu walikuwa wanatoa tamthilia za kuelimisha, lakini kwa sasa hivi zimekuwa ni hakuna, watu wanazimisi, wanazisubiria mpaka kwenye miezi mitukufu kama Ramadhani kama hii ndio tunaanza kuziona tamthilia ambazo baadhi zinafanywa tofauti na zamani ambazo ulikuwa unaweza ukakaa baba na mama mkazitazama. Sasa hivi hiyo hamna. Unahisi wasanii ndio wanazidi kuharibu maadili ama ni kipi kinafanya wanafanya hivyo?
Unajua kila kitu ni timing. Sawa? Zamani watu walikuwa kwanza wanaigiza ili mradi tu tutengeneze story. Ndio maana sasa hivi umeona hata zamani wachekeshaji wa zamani tofauti na sasa hivi. Utamkuta hivyo watu wanachekesha kawaida, lakini sasa hivi watu naenda Mlimani City pale, kichekesho unalipia tiketi shilingi 50,000. Sio unanielewa hapo?
Kichekesho
50,000 unalipia. Unaenda kucheka lakini unatoa hela. Mwanzo kucheka ulikuwa unasubiria ITV Mizengwe.
bure.
Bure. Sio unaelewa hapo? Unalipia. Kwa hiyo sanaa sasa hivi iko advance kwa sababu hata maisha ya sasa hivi watu wanayofanya. Watu sasa hivi ni maisha kikubwa, nini wanachohitaji kukifanya. Sio unanielewa? Ndio maana wazungu sasa hivi wanakuwa wana movie zao zile za baby za miaka mingapi mpaka miaka 9, hapa miaka 9 mpaka ndio hata Azamu sasa hivi walichofanya, hata walichofanya DSTV kwamba hii movie watu kuanzia miaka 18 kuendelea, hii kuanzia 16 kuendelea, ili mradi watu waelimishane kwamba kila age ina maelimishano yake. Ndio maana mtoto wa miaka 16 ataambiwa pale hii ana miaka 16 kuendelea pale atajifunza vingi. Kuna maisha kwamba watu sasa hivi wanaangalia sana kubasing kwenye mifumo ya maisha ya sasa hivi jinsi yanavyotakiwa yaishi. Ndio maana asilimia nyingi huwezi kukuta sasa hivi kwenye ma DSTV au nini ukakuta sasa hivi watu wanaweka movie za maisha ya kizamani kwamba wewe unabidi sijui mwali, sijui afanyaje, sijui nini, yale chimbuko lile la asili yetu watu wameliweka nyuma. Utaona tu kwamba mambo ya kichawi chawi hao, utaona wakina Klamu watakwambia huko nyuma uchawi uchawi, sijui wakina chumvi nyingi, sijui wakina nani, yani wale watu ambao unajua kabisa hawa mambo kwa kina Tanu, umeona watu wao wanakuonyesha mambo ya asili ya wapi, lakini wao unayakuta
Tunakuta kwenye TV
YouTube channel zao, sio kwenye TV, kwenye channel zao.
zao
Lakini kwenye TV ndio yale unakutana tu na majumba makubwa, magari makubwa ya kifahari.
magari
Kuna mtoto mwingine hana yale maisha, unamtamanisha vipi? Ndio ataua watu sasa. Lakini ukija Kombolela ndo yale utakuja muona maisha mtaani. Hivi na hivi, watu wewe vurugu vurugu, wewe usiishi hivi, unabidi uishi kama huyu Chiku, unabidi uishi kama nani. Sio unanielewa hapo? Kwa hiyo ni funzo. Lakini unalipokeleaje funzo hilo? Lakini la mjini na watu wanachokipenda, kwa sababu watu wanachokipenda hicho. Watu sasa hivi huwezi kuambia mambo sio mambo ya uelimishaji, sio mambo nilio, watu hawakuelewi. Yaani sasa hivi kwa mfano, somona movie utoe useme sasa mimi natoa movie inahusiana na mambo ya kijinsia.
unawachanganya
Unanielewa? Uonevu wa kijinsia.
jinsia.
Yaani hiyo movie utakuwa unaangalia wewe peke yako ulioandaa. Yaani kutokana ni kweli, yani wewe ulioandaa utakao uangalie peke yako, labda na watu wa serikali wapitishe. Lakini watu wa mtaani huko hawataki movie ya hiyo.
Ikifika saa 1:30 mtu kuna kipindi chake tayari yuko, sijui wale wa nini wa Japani wale manini wa Korea. Azam tayari mtu yuko mapema, yani tayari. Watu wanapigana mpaka simu. Sijui unanielewa.
Muda huu.
Muda huu mimi kuna kijana yupo ni mdogo wangu. Kuna kipindi kikifika mimi ananipigia mpaka simu, wewe upo kwenye TV au upo? Sijui unanielewa. Mtu yuko busy anaangalia vitu vingi, lakini hivyo hivyo. Kwa maisha yamebadilika sasa hivi kaka.
Bana, sisi tumezungumza vingi sana na tuna vingi vya kuzungumza. Sasa mimi nikasema tu tuzungumze cha mwisho kwenye tamthilia ya Kula Daku, ni kuache ukapumzike kwa sababu kuna vingi ambazo nataka vizungumza.
Hamna shida.
Ni kipi ambacho unaweza ukaambia mashabiki ambao wanatazama tamthilia ya Kula Daku?
Ongea. Tamthilia Kula Daku sisi tumekuja kwa ajili ya mafundisho pia ya dini, inausha katika Faraja Yetu TV. Kwa hiyo tunaomba support yenu nyinyi kubwa. Nyinyi ndio mtatufanya sisi tuende viral. Tunaombeni support kwa watu wote. Gamba TV tunaomba support yako pia. Tunaomba support ya Faraja Yangu TV, watu wote wa Faraja Yangu. Jamani, watu wote wa MC Kashi JR tunaomba support yenu, watu wote ambao wameshiriki katika kazi yetu hii. Nyinyi ndio mnatufanya tuende mbele, tuandae kitu kizuri zaidi. Penye mapungufu mnasema chini, mna comment chini pale, kwa sababu hakuna aliyekamilika katika maisha haya na hakuna anayeweza. Sawa, Mungu tu anampa kipaji chake, anamuonyesha tu, lakini tunaomba nyinyi hapo comment zenu chini ndio zitatufunza sisi waigizaji, zitawafunza madirector, zitawafunza maproducer wanaoandaa hii. Maanake kuna wengine unaweza ukakosoa humu ikawa balaa. Maanake kuna wakati mwingine si unajua unaweza ukawa bwana tufanye kitu fulani, na kwenye teamwork si unajua kuna teamwork nyingine tufanye hiki, lakini mashabiki pale ndo wanakuwa wanaongea kila kitu kwamba wewe moja inabidi 2 3 4 5, next time unakuwa unajibadilisha. Kwa hiyo sisi nyinyi hapa ndio wa kutufunza sisi, sisi tunafikisheni ujumbe, fanye marekebisho, mnatuambia rekebisheni, tunahitaji hiki kwa sababu nyinyi ndio mnakuhitaji, tunawapelekeni nyinyi kitu mnachokihitaji.
Mimi nataka kwa faida wanaokutazama sasa hivi, nataka uambie kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Mimi bwana TikTok natumia MC Kashi JRTZ.
TikTok, Insta?
Instagram natumia MC Kashi JR, na Kashi yangu sio Kashi ya pesa, Kashi ya KHASHJR, yani Junior. Hilo ndo majina yangu. Na kwenye Facebook natumia MC Kash Kash.
Kwa faida za watu ambao wanataka kufanya kazi, unaweza kuwatajia namba za simu.
Namba zangu za simu ziko katika bio, lakini sio mbaya nikiwatajia ni 0719 0719 0719 11 28 38 11 28 38 11 28 38.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana, ubarikiwe.
Bana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa mwanafamilia ya Gamba TV. Unaweza kufollow Instagram kuandika gamba_tv_online. Tukometisha sana, asante.